Yaani huu mchezo ni sawasawa kwamba hawa ndio wapinzani wetu halisi katika ligi hii ya Tanzania bara, kwa sababu Singida ameonyesha upinzani halisi. Yaani mpira aliocheza Singida na Yanga ni mpira mkubwa kuliko timu yoyote tuliowahi kucheza nayo. Sasa hii ndio Yanga na hii ndio ligi kuu ya Tanzania yenye ubora wake, ndio hii sasa. Umeona kama tumemfunga Singida hivi, yaani mimi naona hakuna tena timu nyingine ambayo sisi itaweza ikatushinda katika hili soka letu. Hii leo ni kama klabu bingwa, tumecheza mpira ule wa klabu bingwa. Nakumbuka kwamba hii ni mechi ya 8 Yanga hajaruhusu bao. Kacheza dakika 720 bila kuruhusu bao. Sekunde 43,200. Leo ikacheza Yanga bila kuruhusu bao. Sekunde 43,200 kacheza Yanga mechi ya 8 leo, sawa sawa na dakika 720 bila kuruhusu bao. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tuna clean sheet ya ajabu sana. Na hii Yanga sio Yanga tu hapa Tanzania. Ukichunguza kwamba ukizunguka dunia nzima ligi zote, yani inawezekana kwamba Yanga hakuna timu ambayo iloruhusu bao, ni Yanga tu peke yake. Zingine zote zimeruhusu bao. Kwa sababu kwamba hii Yanga mtu yoyote anakufunga. Mwangalie Pacome katika ubora wake, ananikumbusha na Ahali jinsi alivyotani na kupiga mguu wa kushoto, Metacha kaiangalia tu hii hapo inavyopita. Kwa hiyo Yanga hii mimi ninavyosema kwamba hakuna tena timu nyingine itatuzuia sisi, na tumeshakaa kileleni hatushuki. Tumeshakaa kileleni hatushuki, maana kwamba hakuna timu ambayo inatoa suluhu na Yanga sasa hivi. Kila timu inayokuja itabamizwa tu, bamizwa na bamizwa tu.
Bwana, hii sasa lile neno la Yanga unaifungaje ni kama limetimia.
Yanga hawezi kuifunga. Labda inaweza kuifunga Yanga ni mahakama peke yake, lakini sio timu nyingine, sio mtu yoyote, sio kimpapule chochote, sio kinyago chochote ambacho kitaweza kuifunga Yanga. Mimi nasema tu leo ndo mechi, na leo sisi ndo tumeanza mechi rasmi. Azamu ajiandae. Tunakuja kumshona Azamu mechi ya 9, tunatulia. Wewe tunakuja kumshona Azamu mechi ya 9.
Pacome Zouzoua anawapa pointi 3 muhimu katika mchezo ambao ulikuwa kuwa mgumu sana.
Mimi niliona tu kwamba kule mbele amepangwa Pacome Zouzoua, amepangwa Chama, amepangwa Aziz Ki. Nikajua kwamba timu zote zinakamia na ubora wa Singida jinsi walivyokuwa na MVP wengi pale, wanachezaji bora wengi sana kutoka nchi mbalimbali. Nikajua tu leo kitawaka, lakini kwamba tuliingia kwa ajili ya kwenda haraka haraka, kushambulia haraka haraka na kupata goli. Na kweli tumepata goli kwa kipindi cha pili lilofungwa na Pacome Zouzoua kwa akili kubwa sana. Ukiacha hiyo, walikuwa wamekuja kwa kucheza rafu nyingi sana, na umeona wacheza mpira wa nguvu sana, na wanavyocheza wale Singida ndio timu bora inavyocheza vile inavyotakiwa, japo wametukamia, lakini kwamba tumewaonesha tumewafunga goli moja. Na kama mtu anaona goli moja labda ni dogo, ajiulize timu yake ilifungwa ngapi. Kama unaona goli hili moja alofungwa Singida labda ni moja dogo, jiulize timu yako ilifungwa ngapi. Kwa sababu sisi tunakufunga goli moja afu tunachukua pointi 3. Yaani ni kitu cha ajabu sana kwamba mtu wewe unashinda goli 3 unapata pointi 3. Sisi tunashinda goli moja tunapata pointi 3 mechi karibia 4. Ni kitu ambacho tunakuchanganya na unaumia, na Simba unaumia kweli kweli kwa ile goli moja.
Na katika ushindi wa leo huenda yale maneno yakazuka tena ya kwamba Yanga mnabebwa.
Hakuna mtu tena atakayesema sisi Yanga tunabebwa. Sisi ni ubora tunaotambaa. Ndio maana tunakufunga hata nje ya 18. Ni kwa sababu ya ubora wetu. Kwa hiyo sisi ule ubora wa Yanga, angalia leo goalkeeper aliotoka hapa leo yuko benchi. Angalia Diarra leo clean sheet ya 7 anaondoka hajafungwa. Angalia leo Dennis Nkane anacheza namba 2, namba 2 iliyo bora kabisa. Mwangalie Boka anatoka anaumizwa, anakuja Kibabage anaumizwa, anaingia Baka. Walio nje Yanga ni bora, waliokuwa ndani ni bora. Utatuambia nini? Labda tuletee fitina zingine, lakini kuhusu soka sisi tumeshindikana Afrika. Na ndio timu ambayo inasemekana katika 5 bora za Afrika inacheza mpira mzuri sana. Yanga imo.
Naam, labda kwa jinsi ambavyo refa leo amemwaga kadi kama njugu, huenda akaonekana kuwa refa bora katika mchezo leo.
Inawezekana ikawa refa bora, lakini kwamba ubora wake ulishindwa kudhibitika pale Kibabage alipokatwa, alishikwa kabisa, ambapo yule Mchezaji alipewa kadi ya njano, ilikuwa ibidi pale ampe tena kadi ya njano ili kupata red card, lakini alimeza mate na kumuonya kwa maneno, ambapo ile kadi ya njano aliyopewa mara kwanza ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko hii aliyocheza rafu ya mara pili, ilikuwa apewe red card kabisa, lakini naona aliuma maneno, kwa hiyo akaona kwamba balance. Kwa hiyo marefa kama hivi hizi zinazotokea mechi kama hizi usitafute kubalance. Mtu anapocheza ovyo anapaswa kuadhibiwa kwa kile alichokicheza. Kwa hiyo yeye alibalance kuona kwamba labda ni balance mpira uchezwe, labda aliogopa lawama, lakini kwamba refa katika 10% au katika 10 mimi nampa 7.
Namzungumziaje Diarra ambaye sasa amepewa sifa ya kuwa kipa bora Afrika, lakini namna ambavyo ameisave Yanga mpaka sasa hivi hajaruhusu goli hata moja. Unamzungumziaje?
Diarra kwa sasa hivi sio tena screen protector. Diarra sasa hivi ni kama vile anatanda kama mbingu. Ukigeuka huku mbingu ipo, ukigeuka huku mbingu ipo. Kwa hiyo Diarra sasa hivi ile screen protector ni kitu kidogo sana. Tuseme tu tufananishe na neema za Mwenyezi Mungu. Ni kama mbingu imeziba hivi. Haipitiki, ni Diarra kama mbingu. Ukiangalia kushoto unaiona, kulia unaiona, katikati unaiona. Diarra ni kama mbingu fulani hivi. Imeziba, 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 hairuhusu kitu. Kwa hiyo Diarra ni goalkeeper namba 1 Afrika. Mimi nasema kwamba ni goalkeeper namba 1 Afrika kwa sasa hivi. Hakuna atakayemfikia Diarra. Ni goalkeeper namba 1, sio Tanzania, sio Kenya, sio Uganda, duniani. Labda katika duniani anaweza kupata nafasi hata 1, 2, 3 huko, lakini katika Afrika mimi nakubali kwamba ni namba 1 kwa sasa hivi.
Waliokuwa wanamfananisha na Kamara vipi?
Usifananishe bwana Diarra na Kamara. Diarra na Kamara hapana. Aingie hata kidogo. Kwa sababu Diarra anatoka, anafika karibia katikati na anacheza mpira vizuri. Yaani Diarra ni sasa mchezaji wa 12 pale uwanjani, anasaidia mabeki. Kamara anatunguliwa tu, mtu akiwa hapa, akiwa Mbagala na Rufiji anapiga goli. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Kamara na golikipa yetu sisi mbingu. Huwezi kufananisha kitu kama hicho.
Mpaka sasa katika mchezo wa leo man of match nani alikuwa kwako? Mbona unakosa leo?
Pacome Zouzoua ndo man of the match. Kashinda goli la kideo. Pacome Zouzoua ametuburudisha na ametupa pointi 3. Man of the match leo mimi ningempa Pacome. Sijaangalia mwisho nani mchezaji bora, lakini kwamba mimi Pacome Zouzoua anaondoka naye.
Na mpaka sasa unaona Yanga sasa ikifika wapi katika msimu huu? Huenda akakutana na mpinzani mkubwa zaidi ya huyu mliokutana naye leo.
Sisi katika msimu huu unaona mpinzani alionyesha upinzani ni huyu. Singida ndio alionyesha upinzani, lakini kwamba ukinizungumzia mtu mwingine anabaki kuwa ni mkongwe mwenzangu tu, lakini hakuna kunizungumzia labda Kolo, huwezi kunifananisha na mimi na Kolo jinsi wanavyocheza. Mpira wangu mimi ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ukinisema kwamba nimfananishe Yanga na nani katika ligi hii, bado Yanga tupo juu. Na ukitaka kuiona timu yako bora, cheza na Yanga. Ukitaka kuiona timu yako bora, cheza na Yanga. Kila timu inayokuja hapa imelalamika. Haya sasa, Singida kama hii unaiona Black Star imecheza leo. Ina maana Singida nao hawa ndio walikuwa yaani acheni nyinyi. Watu wamefungwa goli moja, wameita wazee wote wa mjini. Wazee wote wa mjini. Wale sio wazee, shida tu. Wamewaita wote. Haya, oneni boli la Singida lilivyochezwa. Walizani kwamba labda Singida wanamsema kwamba tawi lao, tawi lao. Haya, kama mnasema Singida tawi letu, nyinyi sio tawi la Yanga. Singida anawauliza Simba, nyinyi Simba sio tawi la Yanga? Mbona amewafunga mara 4 mfululizo? Mimi leo nimeshinda nyumbani, sijaenda kazini, lakini mlango wangu sijaufungua mara 4 mfululizo. Kufungua kitu mara 4 mfululizo yataka moyo, ni kwenda kurudi, kwenda kurudi. Simba kafungwa mara 4. Hata mlango wako huwezi kuufungua na kuufunga mara 4 kwa siku. Hata mlango wa friji huwezi kufunga mara 4 na kufungua. Unakuchukua nini? Maji au juisi? Simba ndo timu ambayo tumeifunga mara nyingi sana katika ligi hii yetu ya Tanzania. Sasa ndo tuiulize kwamba wewe Simba ni tawi la Yanga? Mbona mwaka jana umewapa Yanga goli 7 pointi 6 na mwaka huu ushawapa pointi 3? Basi ndio tawi lao wewe. Yes, Simba ndio tawi la Yanga.
Wanasema kwamba wanataka dabi ijayo asichezeshe refa wa Tanzania au amchukue nje, kwamba huenda Watanzania wanaipendelea Yanga.
Marefa wote Simba wamechezesha marefa wote kuanzia Arajiga pigwa Simba goli 5. LCC Simba kapigwa goli 2. Kachezesha Kayoko Simba kala kidude. Unataka marefa gani wewe? Unataka achezeshe tatu Mwalogo sio? Unataka achezeshe nani?
Unataka tuende nje kutafuta marefa wa vipi? Marefa wote uliochezesha wewe tumekukunyuga. Tatizo sio refali, tatizo ubora wa timu na kikosi. Hebu angalia Singida alivyosajili. Singida alivyosajili sawa, amesajili na Simba. Kwa hiyo mimi nasema kwamba namba zitaongea. Yanga atakuwa namba 1, Singida atakuwa namba 2, Azam atakuwa namba 3, KMC atakuwa namba 4, Simba atakuwa namba 7 au namba 8. Si namba zinaongea? Mpira unatakiwa namba, yani kwa mfano kwamba Singida ubora wake hivi anavyocheza, basi kwamba uwezo kumshusha kimaneno maneno tu. Utashuka wewe kutokana na mpira wako jinsi unavyocheza. Ukitaka kucheza tu mpira wako ule kwamba wewe ndio Simba unaunguruma sio Simba nini, basi unaweza ukarudi tena nafasi ya 5 ama ya 6 ama ya 7.
Ina maana Simba hawatakuwepo kwenye top 5 ya msimu ujao?
Wapi, siwaoni. Siwaoni Simba kuja katika nafasi ya 5 ama nafasi ya 4, mimi siwaoni kabisa. Yaani nafasi ya 6 ya 7. Yes.
Wanaolalamika kwamba GSM ndio anayesababisha Yanga ipate ushindi kwa sababu amewekeza sehemu nyingi.
Mbona Azam amewekeza timu zote za Tanzania na mbona bebi kombe? Sisi Simba KMC hajawekeza na Yanga. Simba hajawekeza na Yanga. Hebu vipi zikicheza hizo mechi? Hebu mwangalie Simba anavyocheza. Hajawekeza hata logo moja ya Yanga. Lakini yeye ndo anazidi, yeye ndo wa kwanza kumpa pointi nyingi Yanga na kufungwa magoli mengi. Sasa nini? Maana kuwekeza ni nini? Kama mfano Yanga amewekeza labda kwa kutumia Singida, labda GSM amewekeza kutumia Singida, labda ameweka bilioni 1. Sasa kama kawekeza bilioni 1, kama unataka kumpa mtu ili umfunge, si unaweza kumpa hata milioni 200 ukamfunga, nini uweke bilioni 1 hela nyingi zaidi? Kwa sababu mtu unatumia tu akili. Haya, umemkamata golikipa, umemkamata beki, umemkamata beki, umempa milioni 30 30, hata milioni 200 haifiki, watu wanafungwa. Kuwekeza wenzetu ni kuwekeza ni utajiri, kwa sababu wewe ukiweka nembo yako hapa imeandikwa kitu fulani, labda mume, imeandikwa mke, nimekuwekeza katika jezi yako, ni utajiri, unakupa pesa. Ile ndo maana ya kwamba ligi ni kubwa sana duniani. Hasa wewe unataka watu wasekeze ili walale na njaa, ili wachezaji washindwe kulipwa mishahara, ili wachezaji washindwe kupanda gari zuri. Maana ya kuwekeza ni nini sasa? GSM ameamua kutangaza makampuni yake. Nyinyi si mna tajiri namba 1 si Tanzania? Mwambieni timu zilizobaki awekeze na nyinyi mshinde mechi nyingi. Mbona mkija kwetu mnagongwa na hatujawekeza? Mkija kwetu mnashikilia bomba na hatujawekeza. Hii ndo Yanga baba, hii ndo Yanga Afrika. Yanga kubwa sana.
Hii ndio Yanga.
Unaifungaje Yanga hii?
Mbona sasa zile lawama sasa unaona sasa zikiondoka kabisa katika mchezo huu wa leo?
Lawama?
Lawama za kwamba nyie Yanga mnatumia nguvu kubwa sana ili muweze kupata ushindi ya kuonga hela.
Nguvu ya nini? Nani ameongwa katika ligi hii? Nani ameongwa katika ligi?
Lalamika kiasi kwamba wanasema kwamba asipoachia ngazi aidha wakatafuta ligi nyingine baada ya kucheza Tanzania.
Na sisi tunamwambia kabla ya Simba hawajaenda Burundi, tunaomba tupige mechi moja Bunju, afu ndo waondoke waende Burundi. Wasitusumbue sisi. Wasitusumbue. Wakiondoka wao Simba itakuja timu nyingine. Hawa ni Simba sasa na Panyarodi. Sasa sisi tunataka waondoke Burundi, lakini kwanza tucheze game moja. Tukiwafunga hapa ndo waondoke vizuri, kwa sababu tumekaa nao vizuri. Yaani waondoke bila kucheza mechi. Tunaomba tena mechi ya mwisho tuwafunge ndo waende wakacheze ligi ya Burundi. Zamu yao aje hali hapa acheze hapa, wao waondoke Burundi.
Bana, nataka tumalizie hapa. Kuna maneno ya Chichio yamepita hapa kwamba Pacome mkataba wake umeisha na amegoma kusaini, huenda akatimkia Simba. Simba wanamhitaji.
Pasi za Pacome zitaenda kupokelewa na nani Simba bana? Zile pasi za Pacome zitaenda kupokelewa na nani bana?
Hapo wengi pale.
Hakuna kitu pale. Vipi wanasema mzee, vipi kashaa kwa kijana? Yaani ache raha za Yanga aende kucheza Simba, aende kula tope Bunju. Hayo ni maneno tu. Aache raha Yanga, aende kula tope Bunju. Hiyo ni maneno tu. Hii ndo Yanga Afrika. Hii ndo Yanga Afrika. Yanga Afrika ndo hii tunayoitaka sisi. Na sio hapa tu mpira wa Dar es Salaam Bongo hii. Tunatesa hadi Ulaya. Na tunasemaje? Wachezaji wote tunaowataka, engineer yupo. Si umemwona engineer pale? Alafu wakala wake Pacome Zouzoua akaja leo. Yupo na engineer hivi. Engineer ni mchezaji, ni bosi ambaye anafuatilia mchezaji hatua kwa hatua. Ukimwona mchezaji ameondoka Yanga, engineer hajamtaka na kocha hajamtaka.
Wanakwambia Mukwala sasa hivi ana goli na ana assist, lakini Dube mpaka sasa hivi hana goli wala assist.
Nani ana goli na ana assist?
Mukwala ana goli moja na assist.
Ana goli ngapi? Mwangalie Baka ana goli ngapi? Baka ana goli ngapi?
Bwana mzungumzia Dube ambaye umepigwa.
Usimzungumzie mtu, wewe mwangalie Baka, mbona kakuzidi goli mbili? Baka ana goli mbili. Safi kabisa. Sasa wewe una goli moja forward, wakati Baka ana